Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alqail lu'ina alladhina kafaru min bani israila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labi'sa ma kanu yaf'alun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadar Rasulullah. Yaqulu al-habibu al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa bilisanihi wa in lam yastati' fa biqalbihi wa dhalika adhafu al-iman. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa ba'd, ndugu zangu katika imani, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema yake na fadhila zake kutujalia sisi kuwa ni Waislamu. Ni fadhila kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyotufadhili, lakini fadhila hizi zinahitaji shukurani. Asiyekuwa na shukurani hawezi kuvuna fadhila hizo, kwa sababu wako watu ambao wameneemeshwa kwa kuzaliwa katika Uislamu, wakakuwa makuzi ya Kiislamu, wakasoma dirasa za Kiislamu, lakini wakaukataa Uislamu na wakaishi nje ya mila ya Uislamu, na Allah akachukua roho zao wakiwa hivyo nje ya mila ya Uislamu. Kwa hiyo kuwa Muislamu kwa jina au kwa sehemu ya kijiografia uliotoka hakuna maslahi ikiwa ule Uislamu haukuwa katika tabia ya mtu Muislamu muhusika. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Qur'ani tukufu kwenye aya ya 8 na zinazofuata mbele yake, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin, katika watu wapo ambao husema kwa maneno yao, sisi tumemwamini Allah na tunaamini siku ya mwisho, yani siku ya Kiyama. Maneno yao duniani huwa wanasema hivyo, na macho na masikio ya wasikilizaji na wanaomuona yakaamini alichosema. Lakini Allah anatuthibitishia wako watu wa aina hiyo wanasema maneno, lakini ni tofauti na kile ambacho kimo nyoyoni mwao, si waumini. Sasa kushukuru kwetu kwa Allah kutujalia kuwa ni Waislamu kunatakiwa kuwe kushukuru kwa maneno na vitendo, sio kushukuru kwa maneno peke yake. Allah ametupa mafunzo katika Qur'ani tukufu kwenye sura ya 5, Suratul Maida, alipotupa kigezo cha Waislamu waliopita kabla yetu, wafuasi wa mitume waliotangulia kabla ya mtume wetu. Anasema, lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam, wamelaaniwa wale waliokufuru katika wana wa Israeli Ningependa nisite hapa kidogo nifahamishe maana ya waliokufuru. Tukiwazungumza wana wa Israeli ni watu waliolelewa malezi ya wahai kwa muda mrefu. Kwa hiyo si wajinga wa kusema Mungu hakuna au hatuamini siku ya Kiyama au hatuamini pepo, yote wanayafahamu. Lakini wamepelekewa mitume, hawakuwapa ushirikiano mitume wao na hawakuyatekeleza yale ambayo waliagizwa na mitume wao. Mitume wao walishushiwa vitabu, lakini walio wengi kati ya wana wa Israeli kwa kupenda kwao dunia na starehe hawakuyathamini mafunzo ya vitabu. Kwa hiyo kitabu kinaelekeza kulia, wao wamependa kwenda kushoto. Mtume kawaelekeza kulia, wao wakamkhalifu wakaenda kushoto. Kwa hiyo kukufuru ni kukataa. Wamepewa maagizo hawakuridhika nayo na wakafanya kile ambacho wenyewe wameridhika nacho. Kwa hiyo japokuwa ni watu wa dini, wamepelekewa mitume na wamesoma vitabu, lakini kwa kukinzana au kuhitilafiana na mafunzo ya kitabu na mafunzo ya mtume kumepelekea wavae sifa ya ukafiri, kwamba kile walichotakiwa wafate wamekikataa. Kwa hiyo ikaishia maamuzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwabaidisha na rehema zake, wakasema kawalaani. Laana ni mtu kutokuwa na radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo lu'ina alladhina kafaru, wamelaaniwa wale ambao wamekataa maamuzi na mwongozo wa Allah. Min bani Israil, katika wana wa Israil, ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam. Wamepata laana hizo kwenye kitabu cha Daudi na kitabu cha Isa ibn Maryam. Kwa hiyo Zaburi imewalaani na Injil imewalaani. Allah akatumia lisan Daud wa Isa ibn Maryam. Lisan tunafahamu ni ulimi, lakini lisan pia kilugha maana nyingine ni ile lugha yenyewe, kama ambavyo Allah amesema kwenye Qur'ani sura ya 14 aya 4, wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayina lahum, sijatumapo mtume yoyote katika mitume niliyowatuma kwa watu duniani ila humtuma kwa lugha ya watu wake. Lisan hapo kwa maana ya lugha. Kila mtume aliyetumwa na Allah anapewa kitabu cha mwongozo kwa lugha anayoitumia yeye na watu wake pale kwao alipozaliwa. Liyubayina lahum, ili kile atakachokisema huyu mtume wale wanaosemeshwa kwa mara ya kwanza wakifahamu, kiwabainikie wazi wazi. Wao ndo wawe walimu wa wengine kuwafahamisha, kwa sababu kilichoelezwa kimekuja kwa lugha yao wanayoitumia, wanaifahamu, watakuwa ni walimu wazuri kwa wengine. Kwa hiyo lugha ya Daudi ni kitabu chake cha Zaburi alichoteremshiwa kama mwongozo kwa watu wake, na lugha ya Isa ibn Maryam ni kitabu cha Injil ambacho kimekuja kwa lugha yake ya watu wake. Mitume waliotumwa kwa Banu Israil ni wengi na wametoka kwenye koo au kabila tofauti za Bani Israil. Kwa hiyo na hata vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala vilivyokuja kwa wana wa Israil vilikuja kwa lugha tofauti tofauti. Taurati ya Musa ilikuja kwa lugha ya Musa, na Injili ya Isa ilikuja kwa lugha aliongea Isa kwenye kabila yake. Zaburi ya Daudi ilikuja kwa lugha ya Daudi iliyokuwa imezoeleka katika watu wake. Kwa hiyo Zaburi na Injili ni vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Miongoni mwa aya zake vitabu hivi muna laana za wale waliokwenda kinyume na maamuzi ya Allah kwenye aya zake na muongozo wa mitume wake. Kwa nini wakapata laana watu ambao wamepelekewa mitume na walikuwa na vitabu? Dhalika bima asau wa kanu yatadun, walistahiki wapate laana, wakose radhi ya Mola wao kwa sababu walikuwa wana tabia ya kuasi. Dhalika, walifanyiwa maamuzi hayo bima asau, kwa kule kuasi kwao sana. Kuasi manake ni disobedience, ni kutokuwa mtiifu. Ukiambiwa jambo fanya, hiyo ni amri ambayo ina uwajibu kuitekeleza. Usipotekeleza manake umeasi. Na jambo ukiambiwa acha, ni amri ambayo imekuja kukukataza jambo, acha. Wewe ukifanya jambo uliloambiwa uache, umeasi. Kwa hiyo wana wa Israeli pamoja na kwamba waliishi maisha ya wahi, walipelekewa mitume na wakapewa vitabu, hawakuridhika mara nyingi na maamuzi ya Mola wao na miongozo ya mitume wao, ndo wakastahiki laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika bima asaw wa kanu yatadun, walipata maamuzi ya kulaaniwa kwa kuasi kwao sana, na walikuwa wanapituka mipaka, wanachupa mipaka ya Allah. Na mipaka ya Allah ni yale mambo ambayo hayataki. Wewe ukiambiwa jambo hili usifanye, hapa usikaribie, maana yake ucheze mbali na hapo. Ukikaribia au ukafanya lile ulilokatazwa, umechupa mpaka, ma umekwenda kufanya jambo ambalo halihusiani na wewe kulifanya. Kanu, walikuwa watu hawa, la yatanahauna an munkarin faaluhu, yanatendeka maovu miongoni mwao kwenye jamii yao, lakini wale wenye kujua, wasomaji wa kitabu, wenye ilmu ya dini, walikuwa hawawakatazi wenzao wanaofanya makosa. Kanu, walikuwa, la yatanahauna an munkarin faaluhu, hawakatazani yale maovu wanayoyafanya. Wakifanya maovu miongoni mwao, wengine wanayashuhudia, wanayashabikia au wanayaangalia kama yalivyo. Hawawakatazi wenzao wanaoharibu. Labisa ma kanu yafalun, ni mambo mabaya mno waliokuwa wanayafanya. Ni aya za Allah subhanahu wa ta'ala zinatupa picha ambayo sisi tukiangalia picha hiyo tunapata somo la kwamba kwenye dini hakuna mchezo, hakuna nikipenda nitafanya, sikupenda basi. Ma kana limuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, haiwi kwa muumini mwanamme wala muumini mwanamke pakiwa na maamuzi ya Allah na mtume wake. Allah kaamua jambo, mtume wake aliyemtuma kaamua jambo, halafu waumini wakajifanya wana khiari kukubaliana na maamuzi ya Allah na mtume wake. Mumin hafanyi hivyo. Kwa hiyo hao hawakuwa mumin, ndo wakaambiwa alladhina kafaru, ni watu ambao wamekataa, hawakuwa watiifu, walikuwa wanaasi. Waman yasi llaha wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada. Sio kuasi ni jambo dogo. Waman yasi llaha wa rasulahu, yoyote anayemuasi Allah na mtume wake, kuna agizo la Allah linakuhusu ukalipotezea kama hulioni au hulisikii. Kuna agizo la mtume linakuhusu na wewe unadai ni mumin, ukalitupilia mbali kama kwamba hujalisikia, wewe utakuwa umeasi. Waman yasi llaha wa rasulahu, na yoyote anayemuasi Allah na mtume wake, fa inna lahu nara jahannam. Maamuzi ya Allah, mtu huyo ameamuliwa kuingia katika moto wa jahannam, khalidina fiha abada, na wakishaingia motoni watakaa huko milele. Hayo ni kwa upande wa aya za Qur'ani. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama kama kiongozi wetu na mwalimu wetu aliyetuelimisha dini na muamala wa kimatendo katika maisha yetu ya kwanza, ambayo matendo yetu tutakayoyafanya kwenye dini ndio yatahesabiwa kuwa ni ibada zitakazostahiki malipo baadaye. Sasa Mtume kama mwalimu wetu, kama kiongozi wetu, na yeye ametupa maagizo kwa kusema, maana akisema Mtume anawaambia wafuasi wake waumini. Kwa hiyo na sisi tunaojinasibisha na imani, maagizo hayo yanatuhusu, ni wajibu kuyafanyia kazi. Man raa minkum munkara, yoyote kati yenu waumini atakayeona uovu, falyughayyiruhu biyadihi, anawajibika kuondoa uovu huo kwa nguvu alionayo, kwa mkono wake. Fa in lam yastati, kama katika nafasi aliyo hana uwezo wa kutumia nguvu kuondoa uovu huo, fabilisanihi, auondoe kwa ulimi wake, yani aseme, ana maarifa ya ilmu, ana hoja juu ya hilo jambo, azungumze, watafahamu watu. Hata hao wanaofanya huo uovu wanaweza wakaelewa baada ya kufahamishwa kwa hoja na dalili. Wa in lam yastati, kama pia uwezo wa kutumia ulimi wake hana, hawezi kuongea, fabiqalbihi, achukie moyoni mwake. Wadhalika adhafu liman, na huku kuchukia moyoni ni imani dhaifu. Ni mwongozo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiwa tunaishi kama jamii, jamii nayo hujengwa, na kitu kinachojengwa pia kina uwezekano wa kubomolewa. Kwa hiyo kuna watu ni wataalamu, mafundi wazuri mno wa kuijenga jamii, na kuna wengine wanakuwa ni mabingwa wa kuiharibu jamii kwa sababu ya tabia zetu za kibinadamu za ubinafsi na choyo, hasadi. Inawezekana watu wenzetu mahala fulani wako vizuri, wana maendeleo, sisi tukawaonea choyo, tukasema kwa nini wao wako vile na sisi tuko hivi, tuwaharibie, tuwavurugie. Kwa hiyo watakaokuwa wametia nia hiyo ya kuvuruga au kuharibu jamii nyingine, wanakuwa wanatumia skills za hali ya juu. Kwa hiyo jamii husika iliyopangiwa maharibiko, kama nayo haikuwa na weledi na umakini wa kujilinda, itaharibiwa kweli. Sasa wenye jamii ndo wanaoijenga jamii yao, na wanapaswa wawe na uwezo wa kuilinda jamii walioijenga, isibomolewe, isivurugwe. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kaja duniani, kapewa jukumu la kazi ya usimamizi wa jamii kama kiongozi. Alikuwa ni Muislamu peke yake. Yeye ndo akaanza kampeni ya kuwahamasisha watu, kuwalingania watu, kuwaita kwenye kile ambacho yeye katumwa kuja kukisimamia. Kwa hiyo akawaita watu, akawalingania imani, akawaelekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kazi yake hii kuanzia siku ya mwanzo tu alipoanza kuitangaza ilipata uadui. Kwa hiyo kafanya kazi ya dawa Mtume kwenye mazingira ya upinzani, ushindani, uadui. Hakufanya kwa raha kazi yake. Lakini alipofikia makamo, nafasi, wakati sasa kidogo ana sapota, anayo mass support, watu wamemkubali. Alikuwa anatengeneza mazingira na mbinu ya kuweza kulinda ule mtaji alionao. Wale watu wake ambao wamemkubali, alikuwa anawapa skills za kwamba wawe wanaweza kujilinda, wasije wakavurugwa wakaharibiwa future yao, wakatolewa kwenye lengo lao.
Ndio maana akawa anatoa mafunzo kama haya. Nyinyi jamii yenu ya waumini mnajua ina uadui, kuna watu hawaipendi imani hii, wanataka itoweke kabisa. Na hata huyo aliyekuwa ni mwalimu wa kuelimisha imani hii walitaka wamuue kabisa, lakini nguvu ya wale waliokuwa wamempenda na wamemuunga mkono ikawa inampa yeye uwezo wa kusonga mbele mpaka akafikia malengo. Hivi ndivyo alivyowalea Mtume waumini waliokuwa wanaishi naye. Akamwambia, maraa minkum munkara, sisi tumekuja duniani kazi yetu ni kulingania kheri, kuwapeleka watu kwenye mafanikio. Sasa tusiwaridhie na tusiwavumilie wale wanaotuharibia kufikia malengo. Yoyote kati yenu atakayeona uovu, na ndio jukumu la Mtume, alikuwa anaamrisha mema na anakataza maovu, na waliomfuata wakawa wana wajibu wa kulifanyia kazi jukumu hilo la kuamrisha mema na kukataza maovu. Kwenye sura ya 3 aya 112 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi, nyinyi waumini ni umma bora katika umma zote alizozileta Allah hapa duniani. Umma wenu ni umma bora uliotolewa kwa manufaa ya watu. Ummatun au khairu ummatin ukhrijat linnasi, huu ni umma bora, umma ambao umetolewa kwa ajili ya manufaa ya watu. Kuwepo kwa Waislamu wanaoishi Kiislamu wakaulinda Uislamu ni kwa manufaa ya watu hata wasiokuwa Waislamu pia. Maana Uislamu unasimamia uadilifu, ukweli. Maisha ya Uislamu ya Madina yaliwavutia watu wasiokuwa Waislamu kutoka maeneo tofauti ya ulimwengu, wakawa wanahusudu kuja kuwekeza pale au kujenga, kuanza au kuendeleza maisha yao katika maeneo yanayotawaliwa na Uislamu, kwa sababu kulikuwa kuna watawala wengine madhalimu kwa raia wao, walafi kwa mali za watu, wanawatoza kodi kubwa, yani robo ya mali mtu inachukuliwa ni kodi. Ukichuma shilingi 100, 25 ni kodi kwenye kila shilingi 100 yako. Sasa hicho ni kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo mtawala akichukua kiasi hicho kwa watu wote wanaoishi chini yake, yeye anakuwa yuko juu, kawapita kwa utajiri. Hawa kama vibarua wake tu. Sasa kama mtu kama huyu anaishi kwao alikozaliwa, anakokupenda, anadhulumika kiasi hichi, lakini anahisi au anajua kuna eneo yeye akenda, mapato ya kodi yatakayotozwa yatakuwa ni 2.5%. Kwao kodi yake ni 25% ya mali yake, lakini anajua kuna mahala nikenda nikawekeza nitatoa kodi ya 2.5%. Mnafikiri mtu ataenda wapi kuishi? Atakaa mahala ambapo anatoa robo ya mali yake, au atakwenda mahala ambapo anatoa hiyo 2.5? Anakimbilia mahala ambapo ananufaika na kazi anayofanya, ananufaika na jasho lake analotoa. Halafu huku anakotoa kodi ndogo kuna uadilifu, hadhulumiwi. Huku anakotoa kodi kubwa anaweza akadhulumiwa wakati wowote na hawezi kuhoji, maana maisha yaliokuwa kabla ya Uislamu ni ya mwenye nguvu mpishe tu. Kwa hiyo walikuwa wanapenda watu hata wasiokuwa Waislamu. Sasa mimi nitabaki na dini yangu, lakini napenda nikaishi kwenye society fulani, kwa sababu ya ule uzuri wa maadili ya hiyo society ambayo yeye kaona nikiishi kule mimi nitaishi kwa amani na nitakuwa nina chumo kubwa kwa sababu sidhulumiwi mali yangu. Ndo Qur'ani inawasifia Waislamu, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi, nyinyi ni umma bora, umma ambao umetolewa kwa ajili ya manufaa ya watu. Ubora wenu ni kwamba taamuruna bilma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billahi, nyinyi kwa imani yenu majukumu yenu ya awali ni kuamrisha mema. Maarufu ni yale mambo ambayo Allah kayaamrisha, anayapenda, kaahidi thawabu kwa wanayoyafanya, mambo mema. Kwa hiyo taamuruna bil maarufi, nyinyi umma bora, ubora wenu huko kwa sababu mnaamirisha mambo mema. Na taamuruna inatokana na neno amri. Amri huwa si lazima mtu apende, hata kama anachukia. Watanhauna anil munkari, na mnakataza maovu. Munkari inakuwa ni jambo lisilopendeza kwenye sharia. Allah amelikataa na amemwahidi dhambi anayelifanya na adhabu atakaporudi. Kwa hiyo umma bora, yale yasiyotakiwa munkarati unatakiwa uyadhibiti. Huu umma udhibiti. Kwetu sisi hapa mambo haya maovu hayatakiwi, marufuku. Na kukataza jambo ovu kuna gharama, kwa sababu wewe unaona ovu, anayelifanya analipenda, ana maslahi nalo, lakini unamkataza na unasimamia hili hatutaki, na tunathibitisha hapa kwetu halitendeki. Si lazima watu wapende jema, liamrishwe na lisimamiwe, tuhakikishe linatendeka. Ndo kazi ya umma huu. Baya au ovu lidhibitiwe na tuhakikishe hapa kwetu hili halitakiwi, halitotendeka. Ndo kazi ya umma huu. Na ndo maana ukakuta maisha ya Mtume yote ni vita. Alipambana kwamba kile alichotumwa kitekelezwe, wanakipinga watu, lakini yeye akasimama mpaka kushika silaha kuhakikisha hichi hapa kitatendeka na kitalindwa. Kile alichoambiwa akikataze kina maslahi ya watu, na wanatumia nguvu kuhakikisha kinakuwepo, na yeye akatumia nguvu kuhakikisha hichi hakitokuwepo. Ndio ukasikia vita vitukufu vya jihadi ni kupambana na nafsi mbaya za watu. Fanya hivi hataki, na hicho asichokitaka ni wajibu, ni lazima. Kwa hiyo kisimamiwe, kionekane kinasimama. Usifanye hivi, mtu hataki, anatumia nguvu kuhakikisha atafanya, na hamasishe wengine wafanye. Lazima na nyinyi muwe na nguvu ya kuhakikisha hichi hapa kwetu hakipo, hakiwi, na tutathibitisha hapa kinaondoka. Hayo ni mawili yanayotoa sampuli ya ubora wa umma huu. Taamuruna bil ma'rufi wa tanhauna anil munkari, munaamrisha mema na mnakataza au mnadhibiti maovu. Na la tatu ambalo ndo la kwanza linalobeba hayo mawili ya kuamrisha mema na kukataza mabaya, watuminuna billahi, mnafanya hayo kwa imani ya kumwamini Allah. Hili ndo jukumu la awali la muumini yoyote, kujifahamu mimi ni makhluk, ni kiumbe, halafu amfahamu khaliqu wake, muumba wake, kesha awe kwa ridhaa yake na khiari yake, awe na muamala mzuri wa kuamiliana yeye kiumbe na muumba wake. Ndo athari ya imani. Kwa hiyo mnamwamini Allah, kwa hiyo mnavaa uhusika kwenye majukumu yenu ya kuamrisha mema na kukataza maovu. Walau amana ahlul kitabi, kama hawa watu wa kitabu, Mayahudi, Manasara, wangeamini imani hii mulionayo nyinyi, lakana khairan lahum, ingekuwa ni kheri kwao, lakini wanaikataa hii kheri. Minhumul mu'minun, wamo wachache baadhi yao wanaikubali imani yenu. Wa aktharuhumul fasiqun, lakini walio wengi katika watu wa kitabu ni waasi mbele ya Mola wao, hawakubaliani naye. Sasa unaona wengi hawakubaliani na haki, na nyinyi ndo mmeambiwa muisimamie haki. Ndo maana Mtume akatoa hilo agizo, man raa minkum munkara, atakayeona kati yenu uovu unatendeka chini yake, mbele yake, kwenye eneo lake, falyughayyiruhu biyadihi, jukumu lake la awali ni kuhakikisha anadhibiti, anauondoa uovu huo kwa nguvu yake. Yadun ni nguvu, na tukizungumza nguvu, sio nguvu za mwili, ni nguvu za maamuzi. Na kila mtu analo eneo ambalo ana uwezo wa kutumia nguvu. Kwa mfano, baba kwenye familia yake atakuwa ni mume kwa mkewe, na yeye ndo ameambiwa arrijalu qawwamuna ala nisai, wanaume ndio wasimamizi wa nyumba zao, wawasimamie wake zao. Atakuwa ni baba kwa wanawe, yeye ndo answerable kwenye majukumu ya familia. Ahakikishe watoto hawa waliozaliwa kupitia yeye na mkewe, yeye ndo atakuwa masulu mbele ya Allah kwa uongofu wao au upotofu wao. Wanakuja hawana akili, weye ndo sababu ya kuja hapa duniani watoto wale, unatakiwa uwalee, uwaandae mpaka wakiwa watu wazima wenye maamuzi yao wenyewe, wawe washafahamu sisi ni nani, ni viumbe, yupo muumba wetu, na tunatakiwa tuwe tuna connection naye, tuamiliane naye kwa kufanya ibada. Watakapoasi wakakhalifu wakaharibika kwenye wakati wao wa maamuzi, wakati wewe ulishawaandaa, itakuwa sio kesi kwako. Lakini kupotoka kwao watoto watakapokuwa wakubwa, kama kulichangiwa na wewe, una kesi ya kujibu. Hukukaa kwenye majukumu yako vizuri, na wewe ndo ulikuwa in charge. Kwa hiyo nyumbani kwako wewe ni mahala ambapo unayo nguvu ya kutumia. Kwa hiyo tumia nguvu yako kwa yale masala ambayo yako chini yako, kwenye nafasi ambayo unayo nguvu. Ni nguvu ya maamuzi kwako wewe, una authority and power. Wajibika, msimamie mke wako vizuri, simamia watoto wako vizuri, uipe raha jamii pana ambayo ina mkusanyiko wa familia nyingi. Familia yako isiwe sababu ikaambukiza na familia nyingine kufanya maovu na kudhibiti hayo mema au kuyaharibu mema. Lakini ukitoka kwenye mahala ambapo wewe unaweza kutumia nguvu, utakuwa unaishi kwenye eneo jingine, nguvu yako haifanyi kazi. Ndio Mtume akatoa second alternative, fa in lam yastati, kama uovu unatendeka mbele yako lakini uwezo wa kutumia nguvu hapo wewe huna. Hata yeye Mtume alipewa principles of dawa, kaambiwa fadhakir in nafaati dhikra, kumbusha, fundisha, fikisha kwa kujiridhisha kwamba mbinu au method ninayotumia itakuwa ina manufaa. Fikisha kwa namna ambayo ushajiridhisha mbinu hii nitakayoitumia, maneno nitakayotoa, uslubu nitakayopita, huu utakuwa unatija. Uchague maneno ya kusema, uangalie mazingira yalivyo, unasema nini, unaongea na akina nani, lugha gani utumie. Mtume alikuwa mashallah mweledi kwenye hayo, kwa sababu kaandaliwa na Mola wake. Sasa ukiwa nje ya maeneo ambayo wewe mumin unao uwezo wa kutumia nguvu kuamrisha mema au kudhibiti maovu, nguvu huwezi kutumia, basi fabilisani. Mtume akasema kama uwezo wa kutumia nguvu kuondoa maovu huna, au kusimamia mema yafanyike huna uwezo wa kusimamia au kuamrisha, Basi ongea. Utakuwa wewe unacho kitabu cha Qur'ani, aya zinakupitia kichwani, unaona wenzako wanavunja, wanaenda kinyume na aya, wanaenda kinyume na maneno ya Mtume ambayo tunaita hadithi. We kichwani unazo, na huyu pengine ananasibishwa na Uislamu anayefanya hili jambo. Ongea, sema tu Allah kwenye sura fulani aya fulani, jambo kama hili kasemea hivi hivi hivi, kakataa, na anayefanya jambo hili kaahidiwa hivi hivi. Ongea tu. Fabilisanihi, aseme mtu maovu yanafanyika, hawezi kutumia nguvu kuyadhibiti, aseme kwa hoja na dalili. Fa in lam yastati, third alternative, kama uwezo wa hata kusema hana, yuko kwenye eneo hata kuongea hawezi. Na mazingira haya yote tunayo, tunaishi nayo. Ovu linafanyika, lakini anayefanya ovu hilo au wanaolisimamia ovu hilo, wewe hata kusema kwi huwezi. Na ukinyanyua mdomo kusema, madhara kwako yatakuwa makubwa kuliko faida. Basi kama uwezo wa kusema pia huna kwenye mazingira ya uovu huo, fabiqalbihi, muumini huyo alichukia hilo jambo moyoni, asionyeshe aina yoyote ya ushirikiano kulipa nguvu hilo ovu, aonyeshe hili sipendi, nachukia na siko pamoja na wenye kufanya au kusimamia jambo hili. Lakini Mtume akamalizia kwa kusema wadhalika, na huku kuchukia huku, adhaful iman, ni imani dhaifu kuliko zote. Hapa ndipo panapo udhaifu mkubwa zaidi wa imani, kuchukia. Kwa mfano, tunasoma visa vya mitume mbalimbali, qasasul anbiya. Kila mtume kaja kupambana na mazingira tofauti na mwingine. Wengine walikuwa ni wababe wa vita, wakapelekwa mitume kwenda kuwafahamisha wababe hao, kama akina Nabii Huda alayhi salam, watu wake walikuwa wababe, akabaki tu kuambia wa idha batashtum batashtum jabbarin fattaqullaha wa atiun, nyinyi jamaa, Allah amewapa neema ya nguvu, mkipambana na maadui zenu mnapambana nao kibabe, mcheni Allah na nisikilizeni, nitiini ninavyokuelekezeni. Watu wake walithubutu kumwambia man ashaddu minna quwwa, unatutishia kuadhibiwa sisi katika ulimwengu huu, nani ana nguvu kuliko sisi? Nani anatuzidi sisi kwa nguvu? Mola wao aliyewaumba watu wao kawasifia, kasema lam yukhlaq mithluha fil bilad, ni watu ambao hawajaumbwa tena mfano wa watu hao katika miji mingine. Walikuwa wana nguvu, wana mali nyingi, wababe, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kawapelekea mtume, wamefikishiwa ujumbe, wameonywa muda mrefu, mpaka wakati alipoamua kufanya maamuzi, kawaangamiza kwa upepo uliovuma wiki moja nzima. Nabii Lut alayhi salam na yeye katumwa kwa taifa lake. Watu walikuwa wamebadilisha maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala, wana makosa mengi walikuwa wanafanya watu wa Lut, lakini kubwa lililoshika bendera, wamebadilisha maumbile ya kufanya mahusiano ya mapenzi ya jinsia moja. Mnafahamu kwenye Qur'ani kisa chake kilivyozungumzwa. Sasa ikiwa mwenye kubadilisha maumbile ya Allah kwa kuunganisha nywele ana laana, kwa kuchonga meno ili apate mwanya ana laana, mambo madogo madogo, seuze mtu ajibadilishe mwanamme awe mwanamke, ni kosa kubwa mno, na adhabu yao mnaifahamu watu hawa waliopewa.
Lakini aya zimeshuka, mitume wengi wamekuja, visa vya watu wa zamani tunasimliwa, ndo kwanza wanazaliwa wengine makafiri wapinzani kama wale wa zamani au kuliko wale. Hivi visa vinavyosimuliwa wala havina athari kwenye nyoyo zao. Yale maovu yanafanyika na yanatangazwa hadharani. Sasa ndo nikatoa hiyo mifano nikasema yanafanyika mambo mabaya yanaudhi, lakini wanaoyafanya, wanaoyasimamia hamuwawezi. Hamuwezi kuondosha kwa nguvu zenu, hamuwezi kusema na hamuwezi hata kuchukia. Lakini hii kuchukia pia Mtume kasema ni imani dhaifu. Kivipi? Hikma yake ni hivi: man raa minkum munkaran falyughayyiruhu biyadihi, yoyote kati yenu anayeona uovu unafanyika mbele yake kwenye jamii yake atumie nguvu yake kuuondoa. Kwa mfano, sisi tuna nchi, tunamchagua kiongozi, na hakuna jamii isiyokuwa na kiongozi, lazima uwe chini ya bai ya kiongozi. Namchagua kiongozi, anasimama pale kwa maslahi yetu mapana. Tunapaswa kumshauri, kusikitika shida zetu kwake na azipatie ufumbuzi. Hata Mtume watu walikuwa wanamwendea na shida zao tofauti, wa mjini na wa majangwani, vijijini huko, na anakaa anafikiri, anapanga mipango mikakati kuwatatulia watu shida zao. Ni kiongozi. Sasa kama taifa tunaathirika hivi na hivi na hivi, sisi ni raia, lakini tuna uongozi wetu, viongozi wetu, tunawalalamikia, hili ni tatizo. Hao tutakaowalalamikia tunawalalamikia au tunawashtakia, tunawaripotia, kwa sababu ndiyo nguvu yetu. Wakae wajipange, watumie nguvu walionayo, tuliowapa au tunayojua wanayo, waondoe huu munkari. Nguvu ipo, sinayo mimi, hunayo wewe, lakini yuko mwenye nguvu na ana uwezo wa kuitumia nguvu yake kwenye uovu huu. Ushirikiano wetu wa pamoja sisi na yeye, nguvu hii itafanya kazi. Huu ni uovu kwenye jamii yetu, tunaharibikiwa kwa kusimama jambo hili. Kwa ile nguvu itumike, huu uovu uondoke. Lakini unaonaje kama huyo unayemwambia mwenye nguvu, tunayetegemea nguvu yake, yeye akawa ndo mwenye hilo jambo, utafanyaje sasa? Utabaki utumie hii second choice, useme. Kuna kiongozi mmoja wa Afrika Magharibi katika hawa watu walioondosha ukoloni, alikuwa ana msemo wake, anasema hakuna sikio lisilosikia maneno ya wengi, haswa wakiongea kwa sauti moja. Wa kusini kasema, wa kaskazini kasema, wa kati kasema, wa mashariki kasema, wa magharibi kasema, wote wanasemea suala fulani. Anayeambiwa lazima atasikia, atajua hawa ndo wenzangu, ndo watu wangu, ndo raia wangu. Kwa mujibu wa utamaduni wetu, hili ndo taifa. Taifa letu au taifa langu halitaki swali fulani. Kama ni muungwana, lazima atashusha kibri, atasikiliza malalamiko ya msingi ambayo yanaongelewa kwa hoja na watu wenye kujua kuongea. Kwa hiyo nguvu aliongea hana, lakini katumia anachoweza kutumia, ulimi wake kasema. Kwa hiyo tuseme, ukisema ushajitoa lawamani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, umefanya kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wako, kile ulichoweza kutumia ushakitumia, sasa unalaumiwa vipi?
Lakini ukishabikia huo uovu, na we ni muovu pamoja na mwenye kuufanya. Sasa ikiwa mtu anao uwezo wa kutumia nguvu kuondoa munkari, hakutumia nguvu yake, kauacha munkari, una tabia munkari ya kukua na kuenea kama moto wa jangwani au moto wa porini, utamaliza msitu wote. Uovu utakaa juu, na ile insafu, wema, maadili na kila kitu kitatoweka tu. Na wenye kusema nao wakanyamaza kimya. Ndo kama hiyo aya tuliyosimuliwa ya Banu Israili, kanu la yatanahawna an munkarin faaluhu, walikuwa hawakatazani yale maovu yao wanayoyafanya. Yani watu wanavunja sharia ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanafanya makosa. Wenye uwezo wa kusema wanasema, nguvu hawana ya kuondoshea hayo makosa, lakini uwezo wa kusema, wenye uwezo walikuwepo wanasema. Wanaposema wenye uwezo wa kusema, kwenye levo ile ile ya wasemaji wanatokea wasemaji wengine tofauti, wanasema lima ta'idhuna qauman Allahu muhlikuhum au muadhibuhum adhaban shadida. Lima ta'idhuna qauman Allahu muhlikuhum au muadhibuhum adhaban shadida. Inawahusu nini ninyi kusema mambo haya? Hamna mawaidha mengine ya kusema zaidi ya haya. Kwa nini muwape watu mawaidha ambao wanafanya makosa yanayoeleweka na Allah mwenyewe akitaka atawaadhibu au atawaangamiza? Qalu ma'dhiratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Sisi tunajitoa lawamani kwa Allah. Wajibu wetu kwenye hili ni hichi tunachofanya, kusema, hatuna zaidi ya hapo. Kwa hiyo ma'dhiratan ila rabbikum, sisi tunatoa udhuru mbele ya Allah. Tulichoweza kufanya ni kusemea hili suala kwa mujibu wa mafunzo ya mitume na mambo mengine. Hili jambo ni munkari, halifai. Sisi tunasema kwa hoja hii na hii na hii, kwa dalili hii na hii na hii. Kwa hiyo sababu ya kwanza ya sisi kusema maadhiratan ila rabbikum, tunaondoa dharura, udhuru kwa Allah kwamba sisi hatuhusiki na makosa haya, uwezo wa kuondoa kwa nguvu zetu hatuna, tulichoweza ni kusema. Kwa hiyo sisi Allah tusamehe, mwisho wa uwezo wetu ni kusema. Sababu ya pili mnaotulaumia kwa nini tunawawaidhi watu, laallahum yattaqun, labda wataogopa waache, kwa sababu hakuna sikio lisilosikia maneno ya wengi, haswa wakiongea kwa sauti moja. Tunasema kwa kutegemea hawa tunaowaambia ni watu wana akili na wanafahamu. Kwa hiyo ikiwa kuna miongoni mwao watafahamu, basi watarudi, wataacha haya makosa. Sasa kusema pia kunakuwa ni lawama. Anaongea anayeongea, anaongea kwa hoja na dalili zake, lakini yanayosemwa si lazima yote yasikilizwe. Asiposikia aliyeambiwa, kosa linakuwa lake yeye mwenyewe, lakini asipoambiwa anayekosea, kosa linakuwa ni la wote, maana madhara ya kosa lake itaikumba jamii pana. Kwa hiyo wanajamii wote watabeba lawama juu ya kuenea kwa makosa hayo. Kwa hiyo kusema ni hatua ya pili. Ikiwa uwezo wa kutumia nguvu hatuna, basi tuseme. Kusema kwetu kutakuwa kuna lengo la kuwafikishia wahusika wanaofanya hiyo munkarati, na pia kuwatahadharisha ambao hawahusiki, lakini wachukue tahadhari na munkari huu kuja kuwafika, kama madhara ya ulevi au matumiaji ya pombe za kisasa, madawa ya kulevya. Wameanza watu wachache, lakini sasa hivi imezoeleka, ni jambo la kawaida. Au hayo mambo ya watu wa Nabii Luti, walikuwa watu wanahesabika zamani, lakini sasa hivi ni hawana idadi, wanazalishwa kwa wingi watu wa aina hiyo. Sasa tunapotea, tunaharibikiwa. Kwa hiyo ikiwa wenye uwezo wa kutumia nguvu kulidhibiti hili hawafanyi wajibu wao, wenye uwezo wa kusema tuseme kwa hoja na dalili na maelekezo yanayokinaisha, tuseme. Mtume akasema fa in lam yastati, kama mtu kwenye eneo lake panafanyika huo uovu, lakini uwezo wa hata kusema hana, fa biqalbihi, au dhibiti moyo wake kwenye uovu huo, achukie, auondoe uovu kwa moyo wake. Kuuondoa uovu kwa moyo wake mtu ni kuuchukia, achukie na ile chuki ionekane haswa, fulani anachukia jambo fulani, anachukia kitendo fulani. Na Mtume alivyosema, wadhalika adhafu liman, huku kuchukia ni imani dhaifu mno. Ni kwa sababu uwezo wa kusema huna, na ni kwa sababu na nguvu pia huna. Umeamua kuchukia, utachukia, lakini kinachochukia ni moyo, na moyo ni kiungo tete sana. Moyo ni kama ardhi yenye rutuba, ardhi ambayo ukitupa koko ya bangi itaota, utakuja mbangi mzuri. Ukipanda mgomba utaota, utastawi vizuri. Ukimwaga mbegu za tungule zitaota. Kwa hiyo moyoni kila kitu kinakubalika. Unalichukia jambo ovu, waliokuzunguka wanalo, wanalifanya, wewe utaenda kuishi wapi? Kaburini. Ukitoka unaliona, wahusika unawaona, unakutana nao, halafu unachukia. Chuki yako itaisha, itaanza kupungua. Ulivyochukia siku ya kwanza ni tofauti na utakavyokuwa unachukia siku ya pili. Chuki yako itakuwa inapungua, inapungua, inapungua. Ikiisha chuki yako kwenye lile jambo moyoni, yanaanza kustawi mapenzi. Badala ya kuchukia, na wewe utashabikia, utapenda, utawahusudu wanaofanya hayo mambo. Na inategemea kama Allah kakupa umri, siku moja utakuwa na wewe ni mdau, mraibu, ushajiunga nao. Zamani wazee wetu miaka ya 80 ile na 90 mwanzo, walikuwa wanapigia kelele sana utalii kwenye maeneo ya coast huko, wakawa mawio inatoa, watu wa wapi wamelalamika, watu wa wapi wamelalamika, wanasema jamani, hawa wazungu wanakuja wanatuvunjia heshima, manake wanapita mitaani uchi na sisi tuko na watoto wetu mabaleghe na wari. Hoja zao za msingi, lakini hawakusikilizwa. Yani wanabusiana ovyo hadharani. Kwa watu waliolelewa malezi ya kizamani miaka ya 60 huko, miaka ya 50, 40, ya miaka ya 30, mambo yale yalikuwa kwa kweli hayastahimiliki. Kuona mtu kavaa chupi na sidiria, mwanamke anatembea mtaani. Walikuwa wanaishi kwa dhiki sana, lakini kwa sababu lile tendo linakaririwa linarudiwa, sasa hivi wenyewe watu wa maeneo hayo wana maendeleo makubwa, wamejenga majumba ya kisasa, wana flat screen ndani, wanaangalia hizo nani hii, wakiwa wamekusanyika ukumbini, sitting room, wao na watoto wao, si aibu tena. Yani walichukia wazee zamani, waliojifia wamejifia, lakini kila kizazi kinachokuja lile jambo linaonekana la kawaida kwa sababu linarudiwa rudiwa mara kwa mara, akili za watu zinalizoea, chuki inapungua, yanakuja mapenzi mahala pake. Mahala pa ile chuki yanakuja mapenzi, lile jambo litakuwa linapendwa automatically, litapendwa. Ndio maana Mtume akasema kuchukia ni imani dhaifu.
Imani nzuri niliondoshwe au pasemwe. Kwa hiyo ikiwa mahala kuna jambo watu wakalichukia, hasa seriously wakalichukia lile jambo, chuki zao kama uwezo wa kusema hawana, walikuwa wanachuki tu, chuki zao zinazokuwa kila siku zitapelekea wawe na uwezo wa kusema, watasema baadaye. Hii ni maendeleo, ni hatua nzuri. Wametoka kwenye imani dhaifu wakakuza imani zao, wakafikia hii daraja ya kusema. Na wakisema wakapiga spidi kwenye kusema, wanasema wanasema wanasema, hawasikilizwi. Kunafika mahala watakuwa wana nguvu, watatumia nguvu, kwa sababu kule kusema kwao nyoyo zao hili jambo zinalichukia. Wamechukua hatua ya kuongea, kuongea kwao na ile chuki inazidi kukua, kulichukia lile jambo ovu, lazima watapata ufumbuzi kwa kupata njia ya kutumia nguvu, uovu ule utaondoka. Lakini ikianza ile reverse order, hawakutumia nguvu wakati wenye kutumia nguvu wapo, wenye uwezo wa kutumia nguvu wapo, hawakutumia nguvu. Wenye kusema nao wakasema mpaka kusema kwao kukawa kunafifia, mpaka wakanyamaza kimya, wakabaki wanaochukia. Kuchukia kwao nako kukafifia mpaka kukisha, wakaanza sasa kupenda. Itakuwa wametoka katika ule mpaka waliokuwa nao, wameshapelekwa katika eneo jingine. Walikuwa wako huku, itakuwa wameshatolewa, wamepelekwa upande mwingine. Walikuwa waumini, lakini baada ya siku imani yao imetoweka na wao wamekuwa ni katika waliokufuru. Kwa hiyo jamii yetu ni jamii ya watu wa imani ya Kiislamu. Kuna mambo Uislamu hauyakubali, wa kuhakikisha hayo mambo hapa yanatoweka ni Waislamu wenyewe wanajamii. Na kuna mambo ni tunu kwa jamii hii, yamehimizwa na kusisitizwa sana, hayapo. Ni kazi ya jamii yenyewe husika kuhakikisha wanasimamia hayo mambo, yanahimizwa, yanakuwepo, mpaka tuirejeshe jamii yetu kwenye mustawa ule wa jamii ya kistaarabu, ya watu waaminifu, waadilifu, wa kweli. Allah subhanahu wa ta'ala atatubarikia kwa sababu tutakuwa tumepata vile vigezo vya kuwa ni khaira umma. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nyinyi mmekuwa ni umma bora, umma uliotolewa kwa ajili ya manufaa ya watu, wanufaike kwenye maisha yao ya muda hapa na maisha yao ya milele ya akhera. Kigezo cha ubora wa jamii yenu hii, taamuruna bilma'rufi wa tanhauna 'anil munkari, munaamrishana mema na mnakatazana mabaya. Watuminuna billahi, na mnafanya kazi hii kwa sababu ya imani ya kumwamini Allah. Walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum, kama watu wa kitabu wangeamini imani hii ambayo ndo msingi wa imani, ingekuwa ni kheri kwao. Minhumul mu'minun, wanapatikanwa miongoni mwao wanaikubali imani. Wa aktharuhumul fasiqun, lakini wengi wao ni mafasik, ni watu maasi. Kwa kumalizia maneno yangu, kwa sababu muda wa Isha umefika, tunakili kisa cha Luqmanul Hakim na mwanawe. Allah subhanahu wa ta'ala ametusimulia hichi kisa kwenye Qur'ani kwa kusema, wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun azim. Kumbusha ewe Muhammad katika kitabu chako hiki, ukumbushe umma wako Luqmani alipoongea na mwanawe wakati anampa mawaidha. Ni mzazi baba huyu anamuwaidhi mwanawe, kachukua jukumu lake, anamuandaa kijana wake ajawe ni mtu mwema anayemfahamu Mola wake, aishi maisha ya kupata faida ya dunia yake na akhera yake. Kwa hiyo baba anamwambia mwanawe katika kumuwaidhi, ya bunayya, ewe mwanangu, La tushiriki billah, usimshirikishe Allah. Maisha utakayoishi hapa duniani, jua we ni kiumbe, yuko muumba wako, hataki suala la kushirikishwa. Inna shirka la dhulmun adhimun, hakika ya shirki ni dhulma kubwa. Shirki, kumshirikisha Allah, ni dhulma kubwa kuliko zote, maana umeichukua heshima ya Allah ukaiweka mahala pasipofaa. Umemdhulumu Allah haki yake, heshima yake. Usije ukafanya kosa la ushirikina. Niruke aya moja hapo ya wasia wa Allah kwa wanadamu na kwenda kwenye wasia wa Luqmani kwa mwanawe. Kamwambia tena baada ya kumkataza shirki, la pili kampa amri, kaambia ya bunayya, ewe mwanangu, aqimi salata wa'mur bil ma'rufi wanha anil munkar. Ya bunayya, ewe mwanangu, aqimi salata, dumisha sala, swali swala zako vizuri. Wa'mur bil ma'rufi, na uamrishe mema. Yani maisha unayoishi hapa duniani uyajue mema anayoyapenda Allah ni yepi, uyahamasishe, uyashawishi kwa watu, uwahimize watu wayafanye hayo mema. Wanha anil munkari, na ukataze maovu, uyafahamu maovu asiyoyapenda Allah kayakataa, ujitahidi na wewe katika maisha yako uwakataze watu wasiyafanye maovu asiyataka Allah. Majukumu yako ya msingi katika maisha utayoishi duniani ni hayo. Mwisho wa wasia wake akamwambia, wasbir ala ma asabak, lakini uwe jasiri, uwe na uwezo wa kuvumilia yatakayokusibu. Hapa nilitaka nimalizie tujifunze kitu. Baba anamuhusia mwanawe, kwanza kamkataza shirki, asimshirikishe Allah. Shirki ni dhulma kubwa, utakuwa umejidhulumu nafsi yako kwa kufanya ushirikina au kuukubali ushirikina au kuuridhia ushirikina au kuusapoti kwa wenye kuufanya. Usije ukafanya kosa la ushirikina. Pili, akamwamrisha ya bunayya aqimi sala, mwanangu simamisha sala, yani dumisha sala yako, uwe fahamu kwenye kusali sala zako za faradhi. Baada ya kusali, wa'mur bil ma'rufi wanha anil munkar, amrisha mema yote yanayoyataka Allah, wewe uamrishike kwa kuyatekeleza na uhakikishe unawaamrisha wengine. Masala ya wema yahimizwe miongoni mwa wanajamii, yale yanayotakiwa tuhamasishane yatekelezwe. Baada ya hapo akamwambia wanha anil munkar, katika maisha yako usije ukaacha suala la kukataza maovu. Usione maovu yanafanyika na wewe ukayafumbia macho ukanyamaza kimya. Kataza maovu. Yani wewe upande wa Mola wako unakuwa unaangaliwa kwenye points hizi. Majukumu yako ya msingi ya kiimani ni hayo. Lakini akamalizia kwa kumwambia wasbir ala ma asabak, subiri, vumilia kwa yatakayokusibu. Inna dhalika min azmi al-umur, hayo ndiyo mambo ya kuazimiwa na kila mtu mumin. Hayo niliyokuambia ndiyo mambo ambayo kila mumin anatakiwa aazimie, awe na maazimio hasa majukumu yangu ya msingi kwenye imani ni haya. Sasa suala la kutokushirikisha ni maamuzi ya mtu mwenyewe. Atakuwa mwenyewe anajichunga, anajiheshimu, atakuwa na uwezo wa kupanga na kuchagua, hili ndilo, hili silo, hili linamridhisha Mola wangu, hili linamkasirisha Mola wangu. Kwa hiyo sipendi kuonekanwa sishiriki kwenye yanayomridhisha Mola wangu, na sipendi kuonekanwa ninashiriki kwenye yanayomkasirisha Mola wangu. Ni maamuzi ya mtu binafsi. Acha ushirikina, hii ni kwa faida yako mwenyewe, ujiweke katika safe side. Lakini akimi salata, simamisha sala.
Ukisimamisha swala, swala pia ni yako mwenyewe, ni mahusiano au mawasiliano baina yako wewe na muumba wako. Lakini hili kidogo lina uzito kuliko lile la kwanza la kukataa shirki, na lile zito pia, maana wako washirikina wana mambo yao, watakapokugundua wewe huwaungi mkono au unawachukia, panatengenezeka uadui, enmity baina yako na wao. Kwa hiyo hubaki salama kwa watu wana jambo lao na wakakujua wewe huwaungi mkono, humo miongoni mwao, hawatokupenda. Lakini akimi salata, simamisha sala. Ukisali unawakirihisha pia watu wengine. Hata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisali mbele ya Alkaaba pale mwenyewe peke yake, hajamwambia mtu mwingine asali. Lakini wakati huo Kaaba inasimamiwa na washirikina, na ndani ya Alkaaba na maeneo tofauti ya pale kwenye haram kuna masanamu tele wenyewe wanayaadhimisha. Mtume hajawabomolea masanamu yao yako, na yeye anafanya ibada zake mwenyewe pale. Lakini alikuja kupigwa na Abu Jahili siku moja kwa sababu ya kusali, halafu akampa onyo Abu Jahali, akampa onyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, mara ngapi ninakukataza kufanya fanya ibada zako hizi hapa mbele yetu? Sasa ninakupa onyo la mwisho, la in raaituka tasnau filataka hadha amami la ataanna ala unuqika hatta tamuta, wallahi nikikuona unaswali swala yako hii mbele yangu, yani ile ya kurukuu ukasujudi, nikikuona tena unafanya swala yako hii mbele yangu, nitakutimba shingoni kwako mpaka ufe. Yani hajaambiwa yeye aswali, lakini anachukia kuona mtu anafanya ibada tofauti na ibada yake yeye, na yeye ndo mwenye maamuzi katika eneo lile. Akaambia, nikikuona tena siku nyingine, hii ndo mara ya mwisho, this is the last straw, nikikuona tena siku nyingine unaswali swala yako hii na kanyaga hapo shingoni kwako umesujudi, sikuachi mpaka ufe. Allah akamwambia, kalla la tuti'hu wasjud waqtarib, usimtii kwa sababu ya pawa alionayo kuwa kiongozi, usimtii kwenye amri zake kama hizi. Wewe endelea kusujudi mbele yake, ujikurubishe kwa Mola wako, nione atafanya nini. Kalla la in lam yantahi lanasfan bin nasiya nasiyatin kadhibatin khati'a falyad'u nadiya sanad'u zabaniya kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Sasa hii ni swala aliyekuwa anaiswali hajamuamrisha huyo anayechukia aswali, kaswali mwenyewe, lakini inawakirihisha wengine. Kwa hiyo nyinyi mkiperform swala zenu vizuri kwa ukamilifu wa nguzo na sharti zake, basi watu wengine wanakereka, wanachukia. Kwa hiyo uhuru wako wa kuabudu unaingilia kati uhuru wa watu wengine wenye ibada zao nyingine. Kwa hiyo unafanya wewe jema, jema unalolifanya ni karaha, maudhi kwa watu wengine. La pili, waamur bil ma'ruf. Hii akimi sala, simamisha sala, utakera tu watu. Waamur bil ma'rufi, na amrisha mema. Sasa utakapofanya kazi ya kuwaamrisha watu yale unayoyaona weye mema, kwa lugha ya siku hizi utakuwa umeingilia uhuru wa watu wengine. Unamtaaradhi mtu kwa kumwambia, we ndugu yangu Muislamu, swali, hapa duniani tunapita, tunakokwenda hili suala lina thamani yake, ni muhimu, utakwenda kuulizwa. Utakuwa unaingilia kati uhuru wa mtu mwingine, hatoridhika na hayuko peke yake. They work as a team, wanafanya kazi kama team, watafanya reaction. Hawa jamaa siku hizi wanatusumbua, wasumbufu. Sasa nyinyi mko upande mmoja, mtakuta mmetengeneza na kundi la upande wa pili.
Kwa kuwaamrisha mema. Kwa hiyo suala la kuamrisha mema nalo lina gharama, kwa sababu wanaoamrishwa hichi mnachowaamrisha hawakipendi, hawakitaki. Tuje suala la tatu, wanha anil munkar, kataza maovu. Yani baba anamuhusia mwanawe, kataza maovu. Kukataza maovu ni kubaya kuliko kuamrisha mema, kwa sababu unayemwamrisha mema japokuwa yuko huru kukubali au kukataa, kufanya na kutokufanya, atachukia. Lakini kumkataza mtu maovu, wewe unayoyaona maovu, yeye ndo sehemu ya maisha yake, ni vitu anavyovipenda na vingine vina maslahi na maisha yake ya dunia. Hili kubwa zaidi na gumu zaidi. Umeingilia uhuru wake, halafu pia unaingilia maslahi yake. Usimkataze mtu maovu anavyotaka mwenyewe, kwa sababu wewe unayoyaona maovu kwake yeye ndo msingi wa maisha yake, una maslahi naye. Kwa hiyo anachukia zaidi mtu aliyekatazwa jambo ovu. Kwa mtiririko huu ulivyopangwa, yani yamepangwa haya mambo according to their priority order. Simamisha swala, utakera kwa kusimamisha swala, lakini kero litazidi utakapoamrisha mema, waamur bil ma'ruf, na utazidisha kero ukikataza maovu, wanha anil munkar, unazidi kujitengenezea uadui. Ndo maana mwisho wa hayo Bwana Luqmanul Hakim akamwambia mwanawe, wasbir ala ma asabak, kazi na majukumu niliyokuelekeza yana gharama zake, lakini unapaswa ukomae, vumilia kwa yatakayokusibu, hutokuwa salama. Imefahamika nadhani. Simamisha swala mwanangu, amrisha mema, kataza maovu. Hiyo ndo ajira yako kwa Mola wako. Kama hujatekeleza majukumu haya huendi salama, lakini yana gharama. Subiri, vumilia, komaa kwa yatakayokufika. Inna dhalika min azmi al-umur, hayo ndiyo mambo ya kuazimiwa na mtu mwenye kujua hatima ya maisha yake, future yake anakokwenda. Hayo ndo majukumu ya kuazimiwa na watu. Nifunge maneno yangu kwa leo kwa kusema jamii hujengwa na wajenzi wa jamii ni wanajamii wenyewe walio tayari kushiriki kazi ya kujenga. Na pia jamii hubomolewa. Kama kuna wajenzi wa hiyo jamii, lazima wawe na skills ya kulinda kila hatua ya pale walipojenga, kwa sababu wasipolinda pataharibiwa, patabomolewa. Mkiona vinaelea vimeundwa. Mkisikia Uislamu ulifikia climax ukastawi mpaka wakajitawala Waislamu, walifanya kazi, walijituma, wakagharimika mpaka wakafikia kufanikiwa. Allah akawapa kile alichoahidi. Kwenye aya 55 sura ya 23 Allah amesema, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati, Allah amewaahidi wale wenye imani ya kweli miongoni mwenu. Maana tumeambiwa wengine sio waumini, wanadai tu waumini lakini sio waumini. Wa'ada Allahu, amewaahidi Allah, alladhina amanu minkum, wale waumini kweli miongoni mwenu, waamilu salihati, ambao imani yao wanaitia kwenye utekelezaji, wanafanya mema. Waumini watendaji wameahidiwa nini? La yastakhlifannahum fil ardi, Allah ameapa wallahi atawapa ukhalifa katika ardhi, watajitawala wenyewe bila ya bughdha, watatambuliwa na wataheshimiwa. La yastakhlifannahum fil ardi, Allah atawapa ukhalifa wajiendeshe wenyewe katika ardhi hii. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, na atawamakinishia katika maisha yao ya hapa duniani dini yao walioridhika nayo, ambayo na Allah ndo kairidhia. Watajiongoza wenyewe kwa misingi yao ya dini yao.
Na wataheshimiwa na watu wengine, watajulikana hawa ni akina fulani, wako hivyo, waacheni msiwataaradhi. Lakini ni baada ya juhudi. Hata huyo mtume na masahaba wake hawakupata kirahisi hatua hiyo, gharama kubwa iliwagharimu, lakini Allah aliwatimizia ahadi yao mpaka wakajitawala wenyewe. Wala yubaddilannahum, na Allah amewaahidi waumini watendaji atawabadilishia min ba'di khawfihim amna, baada ya maisha yao ya hofu, wanaishi kwenye mazingira ya msigano, vita, atawabadilishia hali hiyo, awawekee amna, maisha ya amani. Yani wanajitawala na huku wanaheshimiwa wakiwa wako kwenye amani, kwa masharti ya kwamba yaabudunani la yushrikuna bi shay'a, wawe wananiabudu mimi peke yangu, hawanishirikishi na chochote. Waman kafara ba'da dhalika faulaika humul fasiqun. Baada ya kuwatimizia nilichoahidi, wakaja wakazaliwa miongoni mwao watakaonikufuru, hao watakuwa wako katika orodha mbaya, wameasi, mafasik, wahuni, wamehuni kwa Mola wao. Kwa hiyo sisi tunaojinasibu na imani tuna madeni tunadaiwa na Allah, hatujatekeleza aliyotuamrisha bado, na hiyo ni hasara na ni alama mbaya, kwa sababu hata malaika wanaochukua roho wakichukua roho ya Muislamu mbaya, basi huwa wanashangaa kwa kusema kalla lamma yaqdi ma amara, ilikuwaje kiumbe huyu hata hajatekeleza yale ambayo Mola wake kamuamrisha. Muda umeisha, leo ndo tunachukua amana roho yake. Lamma yaqdi ma amarahu, hajayatekeleza yale ambayo Mola wake kamuamrisha. Kwa hiyo na sisi tupo tu Waislamu, hatujawajibika bado kwenye yale ambayo tumewajibishwa nayo. Kwa hiyo tuachane na hii hali, kwa sababu itatugharimu, ni hasara kwetu. Tuwe Waislamu wa kweli, tuamini imani ya dhati, alafu tuitie imani yetu kwenye utendaji. Allah Subhanahu wa Ta'ala atatufariji kwa kutupa mema kwenye maisha yetu ya mpito, na atakwenda kutupa faraja tutakapolipwa matokeo ya amali zetu kwenye maisha ya milele. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim ونجنا من الهم والغم والكرب العظيم. ربنا وأوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا وأن نعمل صالحا ترضاه وأصلح لنا في ذرياتنا إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا جملنا بالعافية والسلامة وحقق لنا التقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة إنك سميع الدعاء. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم ربنا زدنا علما وحكما وارزقنا فهما بفضلك يا لطيف، وعلمنا ما لا نعلم وفهمنا ما لا نفهم، إنك أنت ربنا وأنت الحكم وإنك على كل شيء قدير. واغفر اللهم للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.